Nge. Nge.
Mama. Fanya haraka mama. Nyonzo.
Kaka!
Pole.
Mama.
Mama, fanya haraka mama. Nyonzo.
Basi, basi.
Nyonzo. Mama. Fanya haraka mama. Nyonzo.
Mshike huko mguuni.
Nyonzo, tulia ndugu yangu, tulia. Nyonzo.
Unayempenda na kuna kawaida, usompenda kuchukuli barida. Hisia zako na moyo wako umeweka kwake yeye. Wapo wanaopenda wanashindwa kusema, na kisema basi kachelewa. Utalalama, utatukana, utabaki lonely. Wapo logombana mpaka na wazazi, jamaa, ndugu na walezi. Utachukiwa, utalaaniwa, yote sababu ya mapenzi.
Mmebahatika kupata nyumba nzuri sana kama mnavyoiona eh? Hii nyumba na kila kitu ndani kama mnavyoona, kuna jiko la gesi sawa, kuna mafeni vyumba vyote, kuna TV, kuna sabufa, vyote nyinyi mtatumia nyinyi,
Baba, mpaka hii TV na maredio.
kila kitu, yaani vyote mnatumia. Karibuni sana.
Sasa unajua mke wangu hadi hebu naona kama una kiu bado nataka kuendelea kuzungumza kutokea habari kuhusu hiyo nyumba.
Yeah.
Hebu endelea kuzungumza baba.
Sawa, unajua humu ndani kuna vyoo vya ndani, ila hichi choo cha ndani nyinyi msitumie, sawa eh? Kuna choo nje inabidi nyinyi ndio mtumie,
Mama, kwani shida nini mama?
Shida yake ndio hii baba, unakuja unakuta. Unakuta hapa na kusimulia. Shida yake ndio ile umeiona leo babangu.
Nyonzo.
Pole.
Pole.
Ndoke.
Pole baba, pole.
Ndoke wapi tena mama?
Mia.
Pole.
Mume wapi?
Ndoke.
Mume wapi babangu?
Pole.
Basi tena.
Ndoke.
Maji babangu hapa yamekatika. Basi tena ndo akaenda kusema ngoja nikamchukulie maji huko.
Ah.
Ndio anabandika maji ah. Jamani.
Ndoke.
Wapi Nyonzo, twende ukapumzike.
Twende kwa
Mbaya
mbaya, nenda kukuchukulia maji ya kuoga.
Ndoke.
sio? Umeelewa?
Tunakusikia.
Alafu ndani kama mnavyoona kimya, kuna kuku tu uko nje, kwa hata kuku mkitaka nyinyi kuleni tu,
Kwa baba, kuku ruksa kuchinja.
chinjeni, hata mkichinja wawili kwa siku haina shida hiyo.
Lakini baba, hapo hapo kwenye swala la choo. Umesema kuna chumba hapo kina choo, lakini tutumie nje.
Ndio.
Baba, kutoka usiku.
Kama mlivyoona kwa tulivyoingia kwamba nyumba na fence. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukaogopa. Alafu pia si una mtoto wa kiume unatoka naye usiku.
Mimi nipo wasiwasi wake.
Baba, kuna wale wazee wa yeye.
Niko fiti.
Inakuwaje?
Huku hamna.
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 Basi sawa, hamna shida, hamna shida.
Sina.
Alafu chingine, kodi yake si mnaijua 30,000 tu. Mnajua? Hiyo ndo kodi yake katika nyumba.
Hii 30 yani 10, 20, 30, yani 30,000.
Namaanisha kwamba 1,000 zile ziwe 30.
Halo, mama, hichi kitonga hichi.
Baba karibu sana.
Asante sana. Sasa mama, mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kumfuata mwenzangu ili tupate kwenda.
Baba mbona ghafla sana?
Nimeshakaa siku mbili hizi hapa, nimeona basi turudi nyumbani sasa.
Sawa, labda msikilize mwenyewe anasemaje. Eti mama.
Nilikuwa naomba unipe dakika chache tu niende nikapange vitu vyangu.
Amenishtua aliposema nilikuwa naombi.
Hata mimi mwenyewe nilishtuka.
Hilo halina tatizo,
Hey, yeye tena.
shemeji yangu wewe.
Kaa huku, sogea huku.
Ganda la ndizi eh?
Sana.
Unajua mke wangu, labda nizungumza kitu kimoja. Unajua katika maisha na haswa katika dunia hii ya leo, kupata watu kama hawa
Hakuna. Baba una moyo.
ni wachache sana mke wangu, ni wachache. Hamna.
Hamna.
Wewe angalia tulienda ule mtaa wakati pale. Ile nyumba yake jinsi ilivyokuwa, lakini kasema kodi shilingi ngapi?
Hata miaka 60,000 ndani nyingine pasuka pasuka, unaweza kusema hii leo ukiamka kesho Mungu ndo atajua. Lakini ndani kumenyooka kabisa hivi.
Huyo ni binadamu kweli anayekufanyia hivyo?
Baba, kuna watu wana roho mbaya.
Aya.
Lakini hapa tunatumia TV, hayo maredio, kuna majiko kule, vyote tunatumia sisi.
Yaani afu huko ndani kuna vitanda vikubwa vya kisasa. Yaani kitanda kinafika kiunoni, kipo huko ndani.
Sawa. Hapo itakuwa jambo la msingi kwa sababu kwanza sisi wenyewe ni watu watulivu kabisa.
Ndio.
Hatupigagi makelele, mimi na mume wangu huwaga hatupigani. Makelele yetu ni sehemu moja tu baba.
Wapi mna ampigani afu makele sehemu moja ni wapi hapo?
Bas, pale kwenye 6 kwa 6 hapa.
Wapi?
Ndio majirani waga wanakomaga.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii nyumba kuna masharti. Masharti yake kwamba msikutane mpaka mwezi mmoja upite.
Baba. Mwezi mzima sasa mimi haja zangu nitapeleka wapi?
Sasa cha kuwasaidia kitu kimoja, mambo yenu mkafanyia huko nyumba za wageni. Mkifika hapa mnalala tu.
Nyumba za wageni zenyewe wanatufukuza baba. Tunafukuzwa. Tukiaga huyu bwana usimuone hivi. Ana makelele. Nakufa. Ukiingia ndani kumbe apigwi.
Wewe unamchochea utambi mwenzie bwana.
Sasa ila mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Wewe sio kimoja, hata ukiwa na 6 7 ongea tu.
Mimi naona hiyo kwetu sio changamoto.
Ndio.
Kwanza huo mwezi mmoja mimi naona katufanyia fair tu. Unajua mke wangu tumezunguka sana, tumezurura sana, tumekuta na hii nyumba kabisa, unakuja hapa unaambiwa kodi shilingi 30,000, mke wangu utapata wapi?
Nitaenda wote, nitaenda kumwandaa na yeye.
Sawa basi, mimi ngoja niende hapo mara moja kwa jamaa zangu Nikachukue na mizigo yangu alafu nimpitie.
Atulia basi.
Mpanda gari ndoka
mjini.
Unakujua au unachekelea tu?
Jua
na usiende kutoroka toroka huko. Umenielewa? Ukienda ukiambiwa kaa hapa, unapokaa ndo hapo hapo, sio utoroke tena wape shida kutafute kule mjini. Magari mengi. Umeelewa?
Gari gonga.
Itakugonga. Kwa hiyo hamna kwenda kuhangaika hangaika. Utampa shida shemeji, sawa? Umenielewa? Haya, sawa.
Hivyo usijali mama, kwa sababu nyumba ina fence, wala hamna shida.
Ndio mwe mnafunga funga muda wote, msiwe mnaweka wazi, maana yake mwenyewe unakuwa na wasiwasi naye. Hapa pote hapa washamjua. Hata kama akiwa ameondoka mbali, mtu anamchukua huko anamrudisha hapa nyumbani.
Basi hakuna tabu. Haya, mimi ngoja basi nikajiandae alafu nimpitie. Ujiandae basi.
Sawa.
Umvalishe nguo shemeji yangu.
Taulamba utamjua?
Shemeji. Ndoka.
Nakuja.
Anakuja.
Ndoka.
Nakuja, tunaondoka wote.
Kwani linawasha au kila wakati hilo jicho? Ipua mwisho utaing'oa hii. Kila wakati. Hilo jicho utaling'oa muda wote kuli nani tu.
Mama ngovi.
Basi basi basi.
Ngovi.
Basi. Njoo kwa.
Sawa. Nataka kuwakumbusha kitu kimoja. Hivyo vyumba ambavyo mnavyotakiwa nyinyi mtumie, tumieni. Ila kuna chumba na choo, hivyo msitumie. Mtumie cha nje.
Hamna shida. Si ndio mume wangu, hamna shida.
Alafu kuhusu kupika nini, kuna jiko la gesi, kuna mkitaka jiko la mkaa lipo, na hata hivyo mavazi nyinyi mkiyataka, mavazi yako yapo, mavazi yako yapo. Hata msingekuja na ile begi pia ingekuwa ni sawa tu.
Sasa baba, wewe unajua saizi zangu?
Zipo.
Mke wangu, ukisikia ndio hii.
Ganda la ndizi.
Baba huyo ana
Yaani ndio hivyo. Sasa unajua mke wangu, nataka nikwambie kitu. Watu kama hawa ni wachache sana.
Hakuna kabisa.
Sana. Baba.
Asante baba.
Baba. Asante sana. Kutukutanisha na mtu kama huyu mwenye moyo safi. Yesu. Chukua ongera lako. Baba, chukua.
Baba, Nataka nikwambie kitu kimoja.
lazima tukupe hongera.
Maana ulivyopiga tu hizo dua kidogo tu nimejisikia faraja. Yaani maana hata kwa Mwamposa mimi sijapata vitu kama hivyo.
Sasa baba, labda nikwambie kitu.
Ndio.
Hapa hujakosea kutupangisha sisi.
Kabisa.
Yaani umepangisha watu sahihi. Mimi na mke wangu waga tukitulia sehemu tunatulia kwa utulivu. Usikii makelele. Najua majirani watakugea habari zetu. Hivi humu wanaishi watu, kumbe tunaishi.
Sasa hata majirani pia wapo mbali sana hapa, wapo mbali. Kwa hiyo hata kama mtafanya kitu, lakini sijasema mpige kelele, ila majirani kidogo mpo nao mbali. Kwa hiyo amani tu kwenu.
Wanaweza wakaja majirani.
Kuja atakuja, lakini kwamba ikizidi sana, lakini anaweza akafika.
Sawa.
Hamna shida.
Sawa.
Tumekuja na mbegi yetu. Basi bahati iliyoje.
Sawa, afu brother, kuna viatu pale size yako pia unaweza ukatumia.
Yaani unamaanisha yani ni viatu vya kwangu mimi.
Hivi kwako wewe. Yaani kila kitu cha humu ndani ni cha kwenu.
Tumezunguka. Tumeingia katika nyumba Hazieleweki kama pale sio kwa Mama Juma tulipofika. Mama Juma. Nikasema Mama Juma, jina tu Mama Juma. Kuingia ndani unakuta kuna tandabui vitu. Ai, nyumba mke wangu tunaweza tukakaa tukamaliza mwezi mmoja ambao amezungumza baba huyu. Pele tukachenyetana tukaongeza watoto juu ya watoto.
Vizuri.
Tulivu.
Kabisa.
Kaji. Kaji.
Wow, Gena.
Kaka.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Kaka. Mimi nilikuwa nimekuja kukuambia swala moja. Leo mchumba wangu kaja kukamilisha kila kitu kwa mama. Kwa hiyo Mungu akipenda baadaye tu tunaondoka tunaenda mjini. Na hapa nimekuja tu kwa kujiiba, ili mradi tu nije nikuage. Kutokana na jinsi tulivyoishi, tumeishi na wewe vizuri, ulikuwa unamsaidia mdogo wangu. Kwa hiyo nikaona bwana nije tu nikuage. Na baadaye tunaondoka.
Yaani vitu vya humu ndani, sawa?
Asante.
Hivi vitu vya humu ndani yani ni vipo. Kuna viroba vya unga pale kama vitatu, pia mnatumia tu.
Tunapika.
Mnapika tu.
Hatuendi sokoni.
Ndio. Hamwezi kwenda.
Kwa 30,000 ile
Ile ile. Kuna mafeni pia huko ndani, ukiingia mtakuta mafeni.
Mimi niseme limeisha.
baba limeisha.
Limeisha kwa sababu mara nyingi sana vitu vizuri kizungumza kwa muda mrefu furaha inaweza kazidi. Tukajikuta sasa tunaanza kulia, hebu tufunge hapa.
Haina shida.
Tuelewe.
Haina shida. Hii ndio mabegi yenu? Basi mnaweza mkaenda kuweka ndani tu huko.
Haya, tupeleke ndani.
Pekee ndani. Lakini vya kutumia vipo hapa.
Haya baba yetu, lakini umeingia nyumba yetu.
Twende sio kuchelewa chelewa. Twende, acheni kugaili hawa, twende.
Beba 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 beba.
Njoo kwangu, tumehangaika sana. Huku mjumba wa bei rahisi kama huu, mke wangu. Ndani ya miezi mitatu na watoto 7 8, kwa sababu kuna utulivu. Nikiweka hilo ikikaa imekaa.
Karibu baba.
Asante. Nimewahi.
Muwangu kabisa. Bila kuchelewa.
Bwana wewe.
Hata.
Wana wafuate tuende mapema hii.
Ni kweli kabisa.
Wana usafi usafi tena.
Ogena? Ogena? Ameshafika hapa baba. Toka na Nyonzo huyo.
Sasa nienda wapi tena?
Nyonzo naye kuhangaika. Jamani. Nyonzo. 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 Njoo, njoo, shemeji kaja. Njoo haraka. Njoo. Sasa ulienda wapi tena wewe? Ah.
Shemeji, nimekufuata tuondoke. Nimekufuata tuondoke.
Ndeke. Ndege. Kavaa kapendeza.
Umependeza kweli shemeji.
Ni hatari kweli.
Hapa hivi. Mama mama. Cheki.
Bwana ngoja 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 ngoja. Mke wangu ukisikia Tupac ndio huyo.
Huyo ndo Tupac.
Mke wangu huyu baba mwenye nyumba mzungu. Hadi Tupac anamfuatilia, anamjua.
Mama tusipige makelele. Cheki mume wangu vile viatu.
Bwana, hii labda ndo bwana sikia. Sikia. Ile safari yetu sasa. Ile ambayo umeniambia nataka nivae viatu vile pale.
Wewe.
Hiyo najua nikishatinga hapa inakaa.
Sasa utakuwa tu unavaa hata ndani unatembea cha. Cha. Cha, sio lazima nje, humu humu ndani.
Humu.
Cheki mashati. Cheki manguo.
Koda bwana sasa unaona hii shati kama unakumbuka mara ya mwisho ambayo tunauana. Nilivaa shati kama baba kajuaje baba mzungu.
Mume wangu friji. Friji.
Kwenye tundu la sindano tumeshapita, yaliyomo tena yamo kila dakika. Unapata movie kede kede, tena sio za kibwege. Ninino ndiyo baba